Namna moja ama nyingine ambayo imeweza kujitokeza hali ya sintofahamu baina ya ujauzito wa Sabrina mpaka sasa ameweza kujifungua. Je, ujauzito ni wa nani? Swali ni question mark, au sio? Tunahitaji tuweze kujua majibu kadha wa kadha kutoka kwake WIZZY GANG ambaye ni rafiki mkubwa wa Frenxio. Inakuwaje brother?
Mungu kwanza.
Salama upo?
I got you son.
Ududu au sio?
Mungu tena mwanangu. Eh bwana.
Frenxio yuko wapi?
Francio, yupo ndichi.
Yupo Ndichi.
Yeah.
Of course wewe ni rafiki yake mkubwa.
Ni kama unavyojua wewe.
Okay, na kile kinachoendelea nahisi unalifahamu, labda kuna hali moja ama nyingine ya kutokana na ujauzito wa Sabrina na mpaka sasa kuweza kujifungua. Kuna hali fulani ambayo tumeweza kuisikia au tuseme taarifa kwamba huenda mimba ile ni ya Bobo GM, na huku tunajua kwamba Frenxio ameweza kuthibitisha kwamba mimba ni ya kwake na tukutane kwenye sherehe leo RD. Labda kitu kama hicho wewe unakichukuliaje na unasemaje kwa mafansi wako?
Yaani kwanza niwaambie kiufupi mwanangu, mimi sielewi. Unasikia? Mimi sielewi. Kikuwa ni pale tu mwanangu, Mungu kwanza, sawa? Ila kuhusu ya Bobo mimi sielewi. Ila mimi najua tu ya Frenxio. Kikubwa pale mwanangu, hapa sijaja kwa kuja kugombenesha au kuja kuleta tatizo. Ila kikubwa pale tujue nini? Mtoto sio mamba.
Ndio. Mtoto ni mtu.
Tuishi umomo.
Okay. Labda hujaweza kuthibitisha moja kwa moja kwa sababu kuna itikadi fulani fulani ambazo zinatoka wakiangalia kwa Bobo na wanakuja kuangalia kwa Frenxio, alafu tunaangalia ukweli uko wapi. Dating ya Frenxio na ya Bobo, ipi ambayo ilikuwa on the top, labda tuseme iliyoanza na iliyoishia, ipi ambayo ilianza hapo mpaka tuweze kuthibitisha mimba ni nani?
Hivi mimi yani mimi sito kujibu kwa unavyotaka wewe. Hivi nikuulize kwanza wewe unijibu unavyotaka mimi. Unavyoona wewe mtoto anafanana nani?
Sijaona picha ya mtoto.
Unaweza kaja kuniuliza kitu cha yani ambacho hujakiona wewe unakuja kuniuliza ili mimi nikwambieje wewe?
Mimi sijaona picha ya mtoto, labda nauliza kwa ukweli kuhusu mtoto tu.
Sasa unaweza kuniuliza hali ya mgonjwa, unajua kuona mgonjwa. Na wewe umekuja kunifuata uje au unakuja kuombea zaidi.
Hapana blaza, labda nikufafanulie kitu.
Ah, mimi naelewa.
Acha nikufafanulie kitu.
Mimi naelewa.
Kuna clip ambayo imeachia Nyagoman akisema kwamba labda itikadi yake ambayo anasema labda kuna ukweli ndani yake. Frenxio ameoa mke wa kwanza, hajawa na ujauzito, ameacha naye. Kaoa mke wa pili, mpaka sasa hivi hajawa na ujauzito pia. Huenda kile kitu kinaleta hali ya kusema kwamba mtoto ni wa Bobo moja kwa moja kwa sababu labda hajawa.
Frenxio alivyooa mke wake wa kwanza ashaachana naye au bado yuko naye?
Yule wa kwanza ameshaachana. Yule wa kwanza kabisa yule waliachana.
Yaani mwanangu, wale kwa kitu kimoja, msio unapeleka taarifa kama wanaosema hawa nyangumi.
Huyu ni wa pili.
Kwanza mwambie huyo Nyago, mimi ni boyfriend yake, nimezaa na dada yake. Sawa?
Okay.
Awe na heshima.
Ndio.
Sawa? Kikuwa ni pale tu mwanangu, heshimu kila mtu kwenye sanaa. Hii hapa ni mambo ya familia, sio mambo ya kwenye sanaa eti ya brand hizi hapa.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Twende kwenye mpango huu.
Moja.
Tuheshimiane kwenye kazi. Tukienda kwenye chini ya ndichi, yani box mwanangu, kwenye familia ni vitu vingine, sawa?
Ndio.
Maana hii vitu itakuja kuleta matatizo mbele. Kwa nashangaa tena vimeiva tena yeye na Bobo. Mara washaachana mbona? Kwa sababu tu ameona ameruka na brand.
Mtoto ni mtamu kaka.
Ah, ni wa kwake.
Sijui.
Ah, kikuwa ni pale mwambie tu mwanangu Frenxio yule mke wake wa kwanza. Yupo sema ni mkimbizi kama mimi. Yupo Kakuma.
Oh, ametoka nje.
Alikujaga huku kutembea wakapendana. Unajua vitu vya ukimbizi. Ona tulikuwa tushaweka bete hapa. Hata ukiwa Mwanza huko, ukiwa Dar, hazijui kupokea kwanza huko. So kikubwa tu ni mjibu au niwaelimishe kitu kimoja. Mwanangu, mtoto akiwa mchanga. Sawa? Waga ni mtoto tu ambaye ipo kwenye mazingira yote ile. Ila akiwa anakuwa anabadilika. Mimi nikionyesha picha yangu ya utotoni unaweza kukata sio mimi. Nasikia?
Ndio.
Ila ngoja akue. Damu nzito kuliko maji.
Tutajua. Moja kwa moja hata Sabrina ameshindwa kuweka mambo wazi kweli.
Nakwambia hivi, nakwambia damu nzito kuliko maji.
Kusema kwamba ni huyu.
Brandi sio chochote mwanangu. Uwai tu uwepo.
Huenda kafuata brandi kule kwa kina Bobo.
Twende tu tutafute tu suluhisho ya kwetu ishe, sherehe iende tu hivyo hivyo. Unaona, maana hapa kambini hakuna tena masherehe.
Okay.
Vipi aliweka sherehe kule mke wake kule naye? Pale ame aliweka sherehe.
Hapana.
Ngoja tu aende hivyo hivyo tu hayo mambo tu.
Lakini tumegharamika baadhi ya mambo kuja kupatia familia labda mchele, nyama, kitu kama hicho ili kuweza
Kawaida. Hata nyinyi Mendes mnatoa hadi michango na nyie.
Ndio.
Kuna grupu zinatoa mchango wa watu wasiojiweza, walemavu.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Kazi wawasha fresh. Mimi sipo hapa, mimi ndo refa, so refa. Ila mimi nasema kama mwana sana. Yaani haya mambo yakiendelea yatakuja kuleta vurugu mbele. Tubane.
Okay.
Sawa?
Tubane haya mambo tuyabane. Ila kikubwa ni pale tu wajue tu mtoto so mamba atakuwa hivi demile kwambia demile tukutane demile 30 mtakuja kunipa majibu, niko hapa.
Oya. 26. Tuseme kitu kimoja.
Yeah.
Frenxio upande wake ameamua tuseme shetani apite.
Mungu kwanza tu. Acha wafu wazike wafu wao.
Kwa amekubali kwanza kumpeleka mtoto kwa Bobo, alafu 2030 tutaangalia tunamrudisha.
Mdogo wangu umo umo mimi na watoto 14.
Ndio.
Kwa watoto wangu 14, mtoto wangu wa 9 mimi alikuwa nifanani mimi. Alafu ni kipindi hata naenda kumwangalia akiniona alikuwa ananikimbia. Njoo unajua shobo ya mtoto na baba, anakataa.
Ndio.
Ila kwa sasa ananitafuta, mama pigia papa simu. Ashaanza kujua uwepo wangu sasa. Maana damu nzito kuliko maji. Mimi na chiti, wananichiti.
Ndio.
Sawa? Lakini sasa kwa nini hawaiti wale wengine? Baba. Hata mimi baba ona. Twende mbele kwa safari, tutajua mengi sana.
Kwa hiyo mpaka sasa una kipi cha kumshauria Frenxio?
Mimi mwanangu nasema tu acha wafu wazike wafu wao. Ila tu
Acha mtoto aende kwa Bobo.
kama ndo unataka wewe iwe hivyo.
Malizia kaka.
Hao ndo nasema ona poa, acha aende kwa Bobo. Sawa, simerizika? Ah, si ndio nimekubali nimerizika.
Endelea kaka, tunakusikiliza.
Ah, ndio nakwambia. Kilikuwa ni pale mwanangu, mimi sio refa, ila mimi ni refa. Nawaambia hivi, acha tu wadogo wafanye. Sawa? Mimi mtajiuliza sana kuhusu mimi.
Ndio.
Ila kunielewa mimi ni vigumu sana.
Lakini sasa kaka, kuna kuja utata pale ambapo jina limekuwa la Lamsi D.
Nisikie kwanza vizuri kwanza, utata hakuna utate.
Lile jina limetoka ama vipi?
Mwanangu, nakwambia hivi, ukweni hivi kati ya Bobo na Frenxio aliyopakwa unga ukweni alikuwa nani?
Tayari Frenxio alikuwa ameshaweka jina. Frenxio.
Haya basi aishi hapo. Basi
Aliyepeleka vitu tumesikia kwamba kwa kula leo ni ambaye amehusika ni Bobo.
Oe.
Kwa kuna namna fulani ambayo familia inafanya, huyu analeta tunachukua, huyu mwingine analeta tunachukua.
Mdogo wangu, nikuelekeze kitu kimoja mdogo wangu.
Kwa kweli kwa wapi?
Mchango, sawa? Mchango wa mtu usiutoe eti wizi amekufa ndio utoe mchango. Sasa kipindi nimefungwa mimi, najua kila mtu alitoa mchango. Kwa ni mtu mmoja ndiye alitoa mchango.
Hapana, watu wengi.
Basi poa, imeisha hapo.
Kwa tumechangiza wote.
Sema tu ametoa, si nani wanatafuta vya kwao. Maana mimi nitolewa mchango na watu wengi sana wanitolea mchango. Sawa?
Ndio.
Na wenyewe aliona kuja kuchangiza ni wenyewe. Sawa? Akii kubwa ni pale mwanangu support so mpaka mtu afe. Sawa? Kikuwa ni pale tuangalie kwanza ni mtoto. Unaona? Ni mtoto ule bwana.
Lakini pia neno moja kwa kushauri kwa Sabrina.
Mimi mwanangu siwezi kumshauri nani hawa, maana wale kina hawa si ndo wadamu. Ni viumbe tofauti sana wale.
Mpaka kumbe ametusaliti.
Ni vya kwako sasa wewe. Vipi ushalalaga naye?
Hapana.
Ambao amesema ametusaliti.
Ametusaliti, amepana mtoto blaza, nimehuzunika.
Haya poa. Haina shida.
Lakini mwambie basi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja wewe na Sabrina.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Siku zote bwana marufuku kukata tamaa. Kwenye ulimwengu wa Mungu bwana. Ogopa sana kukimbia mimba. Huyo mtoto unamkimbia wewe, ipo siku atakuja kusaidia wewe. Ipo siku huwa akiishi kwenye himaya ya mama yake na akiwekwa hivi na mama yake atakuja kukaa na wewe kama Diamond na baba yake. Atawa na mafanikio vipi akisikia tu au akikumbuka tu atakuhangaisha sana wewe mbaba. Na twende sasa, wanawake sio watu wa kukaa nao na kuwaamini zaidi sana. Sipo sana huko. Ila tu tumeshukuru sana ameleta mtoto, maana sio kawaida mtu kufika pale leba na kujifungua salama.
Ndio.
Mungu kwanza. Kikubwa tu tuishi, tutafanya mengi sana. Ila sina mengi ya kusema zaidi tu, ila tu mtoto sio mamba. Yeah.
Labda tujue la mwisho, reaction gani ambayo Frenxio alichukuaga kipindi ambacho ameambiwa kwamba Sabrina ana mimba? Hatua gani ambazo alizifanyaga kipindi hicho mpaka sasa athibitishe kwamba mtoto ni wa kwake?
Oh, ndogo wangu ukianza kuniuliza maswali utakuja kunisababisha niongee mengi sana. Sawa? Ila bwana, mtu yote hata usiokuwa na hela, ukisikia mimba bwana ni kitu cha kwanza mwanaume, hata ukiwa unakunywa pombe, hata unafanya kazi gani, unakuta hata hela hata buku hii. Kama ni mtu mwelewa, unaweza karibu hiyo buku, na unajua tayari ushakuwa na kitu tumboni. So kuwa na kitu kwa mke.
Ndio.
Sawa? Aliharibu hela nyingi sana. Ni bora tena sio tu kuharibu. Alifanya vitu vingi sana kwa sababu anajua ni ana mtoto. So najua kuanzia mwanzo mwisho hadi Sabrina alivyoenda Mwanza kurudi, Frenxio alifanya vingi sana.
Hela zake.
Ah, sasa kwako au za kwangu?
Za kwake.
Eh.
Oh yeah.
Ndio kama hivyo, kikuwa ni pale tu gharama yote mwanangu, tuseme imeenda sana kwa dogo. Na kikubwa ijakuwa wanasema eti imevuma sana. Unajua kuna watu wanapita na maupepo wale. Wanapita na mabrandi wale wadogo. Wanataka tu aende, ona walikuwa washaachana kwanza. Unasikia? Ameona tu au mimi nakuja kupiga hesabu, labda alikuja kutaka kunikomesha sana mimi. Au kwa sababu nimepiga ile copyright ya Michoa Chika. Na akataka eti Friends ndio rafiki yake ndio aje kuingia sapo hapo. Kikubwa ni pale tu wapambane kivingine kwenye maisha ya kawaida ya familia mwanangu, tuwe tunaacha. Tuchezeane sie kwa sisi. Sawa?
Hapo hapo kwanza tusikatize.
Yeah.
Ni kwamba kuna swali moja ambalo sisi kama sisi MBL tulitamani kufahamu kutoka kwako WIZZY GANG. Unadai kusema kwamba baada ya wewe kuingilia kati na kupiga remix ya Misio ya Chika ambapo Janja Nesto ndo alikwenda kutoa mwimbo hiyo, unahisi kwamba Nyagomena anakutafuta au sio?
Hajawahi kunitafuta, naweza kanitafuta. Yeah.
Na kwa upande wako wewe kama wewe una kitu gani cha kumshauria Nyagomena dhidi ya kuingilia ugomvi wa watoto wadogo? Maana nikimwangalia Frenxio ni kama mdogo wake vile.
Anasema ndio maana kwamba hivi. Yaani tunafanya vitu kwa sababu ulimbukeni tu, ila ni kitu cha kukaa chini. Maya ana wake pale. Sana wake na yeye.
Yes.
Unaona? Imagine ule aliozaliwa majuzi kati pale imtokee kama yeye hivi, angejisikiaje?
Pale.
Ijakuwa ni mwanaume atakaa tu, sawa? Lakini atajisikia vibaya. Mfano atoke tu mtu tu aseme yule mtoto ni wa kwangu. Mwanangu, tumekuza sana watoto ambao wengine hatuelewi, ila tunaishi nao hivyo hivyo. Asiamini kila mtoto wake ni mtoto wake.
Yeah.
Unasikia? Wengine pale yeye hajui anakula nini, lakini tunakuzia watoto wengine watu wa baba wengine hatuelewi. Unakuta wiki mzima atupigiwe simu, mtoto anasikia njaa. Unafikiri nani anamlisha?
Yes, asante sana. Bwana, ni kwamba WIZZY GANG aingilia kati swala la Bobo pamoja na Frenxio, ni kwamba amekwisha kukata mzozo wa chuki ambayo anakwenda kuendelea. Lakini hapo ulipo ni kwamba tuna swali moja ambapo ni swali la mwisho kwa kaka WIZZY GANG. Tuko naye hapa katika studio zetu kupiga naye story 1 2 3, na kila kilicho na mwanzo huwa hakikosi mwisho kabisa. Sauti ni ya Braziliano, kwenye upande wa kameramani ni Rojo Rojo. Swali letu la mwisho kwa upande wako ni kitu gani kifanyike ili mradi mambo yasikuende kuonekana kuwa kama jinsi yanavyokwenda kuonekana hapa kutoka Nyarugusu? Maana si mmoja tu mtoto ambaye ana baba zaidi ya wawili.
Sema nini? Mimi nitasema sito nukuu. Na nitalapa na nitasema ukweli. Basi yule mtoto akiwa mfupi kama wewe, basi nitakubali.
Uhakika kabisa.
Bye.
Lakini akiwa mrefu kama wewe ndio itakuwa kweli zaidi.
Ndio ukweli ambao upo hapa hapa.
Sema majibu atachelewa kaka. Majibu atachelewa.
Mbona kama nazidi kuchukua muda.
Ndio nakwambia hivi, akiwa mfupi kama wewe.
Yeah.
Ah, ndio nakwambia ndio hivyo hivyo. Sawa?
Yeah.
Unajua unapoishi na mtu lazima ukopi vitu.
Sawa. Tukienda hapa hivi, zikianzia hapa hizi nywele kwenda huko, nakubali.
Unaamini kwamba Zakayo hakuwaga na watoto warefu lakini bro?
Nakwambia hivi. Oh. Zakayo na Zakayo Queen. Sawa?
Yes.
Ila kuna Zakayo Queen na Goliath. Lazima utakuta.
Mambo yameenda. Jamani, asante sana.
Haya, twende humo.
Wage mafans wako wote basi.
Ah, nawapenda sana. Ila mwanangu acha wafu wazike wafu wao. Mtoto sio mamba bwana.
Kumbuka sana kauli hiyo ya WIZZY GANG.
Yeah. Ipo siku hata nikifa mimi, ha?
Yeah.
Kumbuka day ya leo. Kumbuka na ukikosea Mungu mwanangu, soma Zaburi 51.
Day ya leo.
Ni sala ya toba na watasoma na watoto.
Bwana, asante sana. Ni kwamba kilicho na mwanzo wa kikosi mwisho, na huu hapa ndio mwisho wetu.
Ukiangalia hata kwenye Biblia kuna mtu ambaye alikuwaga mmoja sio mtoto.
Asante sana. Bye.